Cha kustaajabisha, damu zinatoka kwa wingi na anapata maumivu makali.
Nitajie jina lako na la mama yako.
Doti ya Shula.
Shika hii.
Vipi, kuna ulichokiona?
Shida ipo. Inatakiwa yeye mwenyewe kwa hiari yake amfuate alimkosea, ndipo shida yake itaisha. Ila kwa sasa nitawapa hii dawa ya kupunguza maumivu na utokaji wa hiyo damu.
Sasa mganga, kama kuna chochote ulichogundua, bora ungetuambia tu. Huenda huyu kashamsahau hata walomkosea.
Wala hajamsahau na anajua alichokifanya, na nikiongea hapa itakuwa sio vizuri, na hatakiwi kumwambia mtu yoyote zaidi ya huyo mhusika.
Samahani mganga, hamna njia yoyote ya kunisaidia, naumia sana, tumbo linaniuma. Nimeshaenda hospitali na nimeambiwa hamna tatizo lolote linalohusiana na hospitali. Naumia mimi, nishachoka.
Hakuna.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da.
Haya, niambie mgonjwa wangu, maana mpaka umekuja hapa tafsiri yake ashakufika hapa. Haya, leta hayo mashikolo mageni niyasikilize. Yapi mapya?
Posa, mi hata sijajia yale tulizungumza. Nimekuja na shida nyingine kabisa. Naomba tufanye mazungumzo na wewe.
Mbona naona kama ndizi inakaribia kuiva. Haya, mimi nakusikiliza, ila usiombe ujikanyage shoga yangu.
Unajua katika dunia hakuna kitu kizuri kama kusema ukweli.
Endelea, endelea kwanza.
Posa, mimi nimeamua kuwa mwazi kwako. Mwenzio mimi nina shida. Naomba uniazime 5,000 tu nipate pesa ya kula usiku huu. Maana nimemaliza pesa zote kwa matibabu, hata akiba zangu sijabakisha. Pesa nimemaliza hospitali na kwa mtaalamu pia.
Da! Yaani umenikata utamu kweli. Yaani sawa sawa unanichambisha wakati huo mimi sijamaliza haja. Lakini kwa hiko kiasi mimi ulichoniomba sina. Labda tu nina kibuku changu humu nikusaidie. Uende pale kwa kwai pale. Ukanunue viazi vyako vya 800, vichwa vya kuku viwili, 1000 imeisha. Hapo unaishi fresh kabisa bila hata kuhesabu pindo za bati. Sawa? Ila kuna kitu mimi ninachojiuliza mwenzio, kinaingia kinatoka. Huo BFF mbona unataka kuleta kwangu kinguvu? Ikiwa wewe ulikuwa timu Mzeru. Kila neno Mzeru Mzeru, imekuwaje kuja kwangu mie?
Tuachane na hayo. Mimi pesa ulionipa itanitosha. Maana usiku umeshakuwa mwingi, acha niende tu.
Shida yako wewe una haraka. Mimi nilikwambia subiri, na mganga wangu mimi anatibia vizuri tu, ambaye hata tungeenda usiku wa manane ungerudi bibi wewe mzima wa afya. Hivi katika kuzunguka zunguka yako yote ulishawahi kusikia mganga anaitwa Fredi? Eh? Mwisho wa siku unaenda kwa waganga matapeli hao waongo waongo, wanakupa vidawa vya uongo na kweli, kesho na kesho kutwa umepata kinafuu kidogo, ugonjwa unarudi pale pale, ndio unakuwa hivyo. Jikaze na wewe, kasa ulimtoaje? Kidogo tu mwemwe. Ila mbona kama kuna kitu sikielewi. Maana huyu kila nikimkataa yeye anajaa. Kila nikimkataa yeye anajaa. Isije kuwa naletewa mbaya wangu alafu mwenyewe nashindwa kujijua.
Itafahamika lakini tena asiombe ndo awe yeye da.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da, oh.
Yaani kwa jinsi ulivyonisumbua jana Kinu na ulivyonitia aibu jana, wewe mwanamke, wewe mwanamke usiyekaa kwenu na kuhalahala kila sehemu unaonekana wewe. Nataka twende hapo kalipe 8,000 ya watu. Mimi nadaiwa, alafu wewe ndo mkombozi wangu. Twende. Eh bwana, twende. Twende nakwambia. Alafu tukisharudi ndo tuulizane ulikuwa wapi, ulienda wapi, ulipeleka wapi. Twende kwanza huko.
Yaani kweli wewe huna hata huruma. Yaani hujui kilichonitokea jana, alafu unakuja tu hapo unataka hela. Kwanza kila ukija hapo unataka hela tu hata kama ndio mapenzi. So hivyo bwana.
We fangasi nini? Wewe unataka mimi kwako nitake nini? Nitake nini ikiwa mimi mti nataka kutwanga na twanga vizuri na wewe unakubali kutwanga? Kwa nini wewe usinisaidie mimi kwenye kipengele cha hela? Kuna ubaya gani wewe kunipa mimi hela? Mbona mimi vipo ambavyo navitoa kwako? Kwani wewe hizo shughuli zako mara mikoba, mara vinini, mara vinini unavyovifanya vinakusaidia nini ambavyo wewe unashindwa kunisaidia? Kuna maana gani ya wewe kutoka na kwenda kutafuta hela? Eh bwana, achana na yote hayo. Twende tukachukue simu. Simu ni bora zaidi kuliko maongezi tunayoongea. Upo?
Sasa mimi nimebaki na 6,000 tu hapa na ndio hela yangu ya kula. Unategemea nikiitoa mimi nitakula nini?
Wewe kula urembo. Wewe toka umekula umepata faida gani? Umekula viroba vingapi toka ukayapa na kumuunya munya kila siku ukaona kula? Umekula viroba vingapi? Kula ni kitu cha kawaida tu, ni kitu cha ziada tu. Kwanza tukakomboe simu yangu. Simu yangu ni bora kuliko kula. Twende bwana. Nisaidie bwana hiyo hela bwana. Mambo si hayo bwana. Wewe unapenda pa pam pam pa. Alafu utoi pepe pepe.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi.
Za saizi
Kiko wapi sasa? Kama ulitaka kunikimbia kaskazini, mesha tikati yangu mashariki. Vitu vingine vya watu sio vya kuchezea. Haya, kisha kuleta. Nikuwazime ndoa au sufuria?
Mama Ndimu, kwa hayo mazungumzo yako tu ni namna umeshajua kwamba kitu gani kilichonileta. Naomba unisamehe, mimi sitorudia tena na wala sitokuingilia katika biashara yako.
Mtu mzuri ni yule anaokiri kwenye kinywa chake. Wewe kichokuponza mdomo wako. Kunichukulia wateja wangu wote wa bandani kuwapeleka kwako. Haya, mimi nikikuja kula kwako.
Nalijua hilo, ndio maana nimekuja kuomba msamaha. Naomba unisamehe.
Sasa utafuta maelekezo yangu kama nilivyokuambia. Sogea ushike hapo. Nenda kaoge kabla kiza hakijaingia.
Sawa, asante sana. Nashukuru pia.
Si uondoke? Nimeshachoka kupigizana na wewe kelele. Naomba uondoke nyumbani kwangu. Utajua mwenyewe kama kwenda kwa huyo posa au wapi. Jitu gani unakuwa mwili tu na minywele afu akili bado iko vile vile? Eh? Leo tunatatua hili, kesho tunatatua lile. Bado tena mpaka maskari tena ndani kwangu. Hey, hapana kwa kweli.
Au maaskari kwa ajili ya mishe zangu za zamani. Na mimi zile mishe nishaziacha kitambo tu.
Mimi hilo alinihusu. Wewe fanya uende. Beba nguo zako na uondoke. Na kama kuna chochote cha kwako umekiacha ndani kwangu, nenda kakichukue na uondoke nacho.
Kwa kosa hilo ndo wananifukuza. Wewe sema kama umepata mwanaume mwingine.
Bwana wewe fanya uende bwana, hebu niache kwanza mimi refresh mind sasa hivi kwanza nitulize akili yangu, niangalie maisha yangu mengine.
Inshallah.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh,
Kwa jinsi ulivyoniambia kuhusu ugomvi wewe na kaka yako, hivi mimi kweli nitaweza kumshawishi mpaka anielewe kweli jamani? Yaani kwa kweli umefanya kosa. Umemdhalilisha sana kaka yako. Hivi kumbe yule mganga naye mshenzi eh?
Kama kosa nimeshalifanya na haya yote sikupenda atokee, na kiukweli najuta sana kwa kilichotokea. We jaribu kuongea naye, naamini atakusikiliza.
Sawa. Mimi nitajitahidi kuongea naye. Kama kunielewa atanielewa.
Hebu twende, twende. Ah, sio kwa mibegi hii bwana, tutazungumzia huku nje.
Ungenisikiliza kwanza.
Ah, nikusikilize kitu gani? Ikiwa umenijia hapa Likwili, hii si ndio inaitwa ile tambua mwenyewe hajajisaidia? Ah, lete maneno yako hapa hapa nje.
Mimi kuna jambo nahitaji nikuombe.
Sema, mimi nakusikiliza. Jimwae mwae.
Mimi kiukweli Nzeru kanitimua pale kwake. Ila nilikuwa naomba nikae kwako siku mbili au tatu hivi. Kuna issue ya hela naifuatilia.
Kwa hiyo unataka kunifahamu mtoto mdogo eh? Unataka kunidanganya eh? Hiyo si ndio gia ya kutaka kuhamia hapa kwangu? Eh? Mimi mwenyewe hapa nilipo nina mambo yangu kibao yananichanganya bado sijayafanikisha. Na hilo la kwako unataka kuniongezea mzigo mwingine? Baba hapa ukazi hauna. Ila tu kuhusu mapenzi, sijui maromantiki yapo kama kawaida.
Yaani katika watu ninaowategemea na kuwapa kipaumbele ni wewe. Leo unanifanyia hivi?
Kipaumbele ulimpa mkeo na kakutimua. Yule si ndio alitaka kunipiga mimi na mijio kwa ajili yako wewe? Eh? Leo hii amekushindwa eh? Sasa nisikilize vizuri tu. Hapa kwangu mimi hapa pesa inaanza, mapenzi yanafuata. Tena usijisaulishe. Mane na lavu, kizungu zaidi hiyo.
Sawa, nipe mabegi yangu.
Hilo ndo liacha pua lile. Nyo.
oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh,
Tarararara, tantararara, tantararara, tarararara. Jamani. Yaani sasa hapa ndo ninaona kabisa umuhimu wa kuwa na mwanamke. Hapa pembeni nimepiga msuli wangu. Yeye anafuafua. Nasubiria maji ya kuoga tu mimi niingie bafuni nioge. Ndugu yangu, yani umekuja na vumbi la ajabu sana. Tena ni zaidi ya lile la Mkongo. Haya wapi tena? Kwa sababu nyinyi hamchelewagi nyinyi kukimbiliaga Sauzi. Sasa hivi mna sehemu yenu moja mnaendaga inaitwaga wapi huku? Toronto.
Sauzi wapi Dali Masudi? Nimeamua kuondoka kwa Nzeru, sio mpaka tufukuzane tukaja kutiana aibu.
Sasa hapo wazungu wanasema perfect. Sawa. Ehe, unahamia wapi tena ndugu yangu? Maana si unajua sisi watu wengine tunapenda sana kutembelea watu wanapoishi. Kwa sababu kuna muda ule
Kiufupi chumba bado sijapata, ndio maana nimekuja kwako. Alafu kingine nilikuwa naomba nikae kwako hata siku mbili. Wakati huo unanitafutia chumba hata cha giza.
Wewe. Hivi hujafukuzwa kweli ulikotoka wewe? Eh? Yaani mkuta unawezaje kuondoka sehemu unayoishi wakati bado hujapata chumba? Lakini tuachane na hayo. Wewe nigee kwanza hiyo hela ili mimi nikatafute iko chumba. Si umenielewa? Wenyewe wanasema kihangaisha miguu ili miguu yangu isiote matege.
Ngoja, kuna mtu ananitumia sasa hivi.
Hebu wewe. Hivi wewe Rastamani hela unayo kweli wewe?
Hilo ondoa shaka.
kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, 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 watu wapata matatizo
Bila shaka taarifa zangu umezipata kwa kitoto chako cha 2000 kile.
Ndio aliniambia, lakini butua pale sehemu ya biashara. Ukinikuta mimi mwenyewe we kopa paka basi.
Yule mgeni hata vipimo hajavijua vizuri.
Mgeni ana kamba mguuni bwana. Wewe mwenyewe una kamba mguuni lakini muelewa. Yeye ana kamba mguuni, kusema kwamba yeye asielewe vitu. Ah, tuachane na hayo. Mwisho wa siku mimi nishakubaliana na lawama, nishakubaliana na Faizea, nishazalilishwa sana. Hela yenu hii hapa, nipeni simu yangu. Sipatikani hewani, madili kibao yanapishana na mimi. Naombeni simu yangu.
He, kwanza simu hujaniachia mimi na huyo ulomwachia hayupo. Wewe kama vipi niachie hiyo hela, baadaye njoo ubandani uchukue simu yako.
Ha, wewe mbona mambo unayageuza geuza sielewi. Yaani la mbele unapeleka nyuma, la nyuma unapeleka mbele, la katikati halijulikani. Eh? Shida ilikuwa hela. Nimekuja na hela, mnipe simu yangu. Mbona sielewi elewi? Nisikilize tena, unisikilize kwa makini. Tena zungumza na yule tukunyema lako pale unaoliweka katika biashara. Atafukuza watu. Biashara ya pombe ni kukopeshana. Tunakopeshana. Leo inawezekana sina, atakuwa aelewe. Huyo mwanamke anakopa. Je, ningemkopa yeye kwamba baada ya siku mbili ningempa angenielewa? Maisha gani hayo?
Sawa, nimekuelewa. Na pia nitafanyia kazi mapungufu yake. Lakini na wewe baadaye uje ubandani uchukue simu yako.
Asubutu. Tushasema ubandani, tutakutana ubandani, nitakupa hela yako. Mimi utanikuta hapa. Inawezekana wewe kipindi unajiandaa mimi nishafika. Wewe nenda. Wewe una vikuku muelewa, mwenzio ana vikuku, sio ana vijogoo ndo maana sio muelewa.
Ah, hujaacha tu.
Wewe umemaliza. Mama wa 2000 ana kitu basi tu mbishi. Elewa haraka. Maisha yanahitaji formula.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku.
Sasa samani ndugu yangu. Unajua sasa hivi ushakuwa mchana. Kwa hiyo mimi naomba hapa tutoe dongo letu na dagaa, na sio wale dagaa wa mabichwa mikubwa wale. Wale wanaitwa sijui bakari kichwa, wale ambao wamevuka bahari, kwa wale wenzetu wale wanaosema wao Waarabu. Alafu kumbe Wazanzibari kwa Rufiji hapo. Tushawajua.
Du. Yaani imefika leo unaanza kunipa majukumu hayo. Wewe ungerekebisha. Alafu tunajua usiku tunafanyaje.
Ah. Unajua mimi mwenzako nina vidonda vya tumbo bwana. Alafu wenzako hapa palishawashinda kwa sababu ya mambo hayo hayo. Mimi kukaa na njaa siwezi. Sasa kama kukaa siwezi, kutembea itakuwaje? Ndo miguu yangu itakuwa kama ime expire date. Nikitembea kushoto kulia, kulia kushoto, mwisho wa siku chini pu, nafanyaje?
Dalali. Twende tukatafute chumba kwanza.
Ah, yani shida mimi sio kutafuta chumba. Hii mipango ya kula hii tunafanyaje?
Wewe twende kwanza.
Wewe shauri zako.
Kwetu Temeke, oh,
Ole wako.
majanga ishi kila siku vitimbi, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto, yani da. Oh, oh. Mama mwenye nyumba dai kodi yake, kila siku ataka kupewa vitu ye.
Shikamoo mama Ndimu.
Marahaba, kwema. Samahani mwanangu kwa usumbufu. Naona nimekukatiza shughuli zako.
Hapana mama, usijali. Mimi kama mwanao toka kunizaa. Niambie.
Hapa kuna malalamiko yamenifikia. Kwa jinsi ninavyoona mimi sio kwa ubaya. Siwezi kuanzia mwanzo yalivyotokea baina ya wewe na ndugu yako Kinu. Cha msingi tu amekuja nimwombee msamaha, amekiri, ameona wapi kosa lake alipokosea.
Unajua mama, hakuna kitu kilichoniumiza kama kunizalilisha mbele ya yule mganga. Ikiwa nilishamwambia kama mambo yako magumu, leta vitu vyako kwangu. Kaa siku mbili tatu, mambo yako akiwa sawa, rudi kwenye chumba chako. Shida ilikuwa nini hapo mama?
Hayo yote mimi nimeelewa na ameshanielezea. Ila cha msingi tusifukue makaburi. Yalopita amepita mwanangu, msamehe ndugu yako na kuomba baba msamehe.
Sawa mama, nimekuelewa.
Kwetu Temeke.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto, yani da. Oh, oh. Mama mwenye nyumba dai kodi yake,